Ya, kilikuwa kikao cha kawaida, kikao cha mwanzo wa msimu. Mara nyingi Azam FC na utaratibu kwamba kabla msimu haujaanza viongozi wa juu wanakaa na wachezaji kuwatakia kila laheri kwenye msimu mpya, lakini kuwakumbusha thamani ya klabu, thamani ya jezi ya klabu na thamani ya nembo ya klabu, lakini pia malengo ya klabu, kwa sababu klabu hii ni klabu ya ushindani, klabu ambayo inatakiwa ishinde mataji kila msimu. Tumekuwa tukishinda mataji kwa miaka mingi tangu 2012, mataji ya tofauti tofauti, lakini msimu uliopita imekuwa hali ya tofauti sana kwamba msimu umeisha bila taji lolote. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanakumbushwa kwamba hii klabu haiko hivyo, hii klabu inatakiwa ishinde mataji, na kwa sasa taji linalotakiwa ni taji la ligi kuu. Taji la ligi kuu linatakiwa kwa udi na uvumba, na wamekumbushwa hilo, na hata usajili uliofanyika muonesho wachezaji wapya waliokuja wamekumbushwa kwamba mmekuja hapa sio kwa bahati mbaya, hamkuja hapa kwenye sikukuu, hamkuja hapa kwenye mapumziko, mmekuja hapa kuhakikisha klabu inapata mataji. Tumeangalia quality yao na hata wenyewe wanajua quality ilipo ndani ya timu. Kwa hiyo imefanyika hiyo na wamekumbushwa, na hata wao wenyewe wamekiri kwamba wataingia kwenye msimu huu kupambana kuhakikisha kwamba ubingwa unapatikana.